Nikiendelea kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, nikukumbushe kwamba majira ya saa 10 kamili za jioni leo Simba Sport Club wanaenda kukutana na Kagera Sugar. Lakini nikugusie kwa udogo tu kwamba huu ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, hasa kwa Simba Sport Club iliyopo ugenini. Ila tukiangalia historia inaibeba sana Simba Sport Club kwa kushinda michezo yote kwa misimu miwili mfululizo wale wanapokutana na Kagera Sugar, iwe Kaitaba ama kwa Mkapa, imekuwa ni sehemu ya Simba kushinda katika michezo hiyo ambayo wameweza kukutana katika misimu miwili mfululizo. Tukiwa bado tupo kwa Simba Sport Club, mechi ya leo ni ngumu sana kwao, tukiachana na historia kutokana na kuwakosa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi chao kama alivyoweza kuzungumza kocha Ojana msaidizi Selman Matola wakati tunafanya naye mazungumzo, wakati anafanya mazungumzo na waandishi wa habari, hususan kuzungumzia mchezo huu wa leo ambapo Simba wana kazi ya kuyafanya kuweza kusababisha kuondoka na pointi 3 katika mchezo huu wa leo. Lakini kwa kuwa karibu robo tatu ya wachezaji wake ni wagonjwa wanaosumbuliwa na homa pamoja na mafua, ila tutategemea mchezo mzuri kwa watakaopewa nafasi kama Mhilu anayerudi nyumbani akisajiliwa toka timu hiyo na wengine wengi. Ila bado mwendelezo wa ushindi unazidi kuipa Simba nafasi ya kuonekana wanaweza kupata matokeo mbele ya Kagera Sugar chini ya kocha mkuu Pablo Franco Martini. Toka timu imekuwa chini yake imekuwa na matokeo mazuri sana, akipoteza mchezo mmoja tena wa shirikisho tu. Kwa upande wa Kagera Sugar sina mengi, tumewaona kwenye mchezo wa juzi ligi kuu dhidi ya Azam FC wakicheza soka safi mbele ya wanalambalamba hao, japo kuwa mchezo ulimalizika kwa suluhu ya 0-0. Defense ya Kagera inaonekana kuwa ngumu na kuendelea kufanya vizuri, maelewano yanazidi kuwepo. Hii ni kutokana na kuwa na maingizo mapya ndani ya kikosi hicho na defense tu, si pia na maeneo mengine. Sidhani kama watakuwa tayari kupoteza mchezo huu na kuendeleza historia mbovu mbele ya Simba Sport Club kwenye uwanja wao. Simba Sport Club wapo nafasi ya pili na Kagera Sugar anashikilia nafasi ya 9 ndani ya NBC Premier League, ambapo ndipo msimamo wa ligi upo hapo. Kwa hiyo leo Simba Sport Club wana kazi kubwa ya kuifanya kwa ajili ya kuweza kukabiliana na Kagera Sugar katika majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja ambao imekuwa ni kawaida ya Simba kuwafunga aidha ugenini ama nyumbani. Historia inazungumza hivyo kwa misimu miwili mfululizo Simba imekuwa ikiongoza zaidi mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo leo tutarajie mazuri zaidi mbele ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tutarajie mchezo ambao utakuwa ni mgumu na ambao utaleta upinzani baina ya timu zote hizi mbili. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.